Ya Jumapili wa siku ya ibada ambapo waumini hujumuika kwenye makanisa mbalimbali kwa ibada ambazo huendeshwa kwa lugha mbalimbali.
Na mambo hata hivyo yamekuwa tofauti kwa waumini walemavu katika kanisa la PCEA Kariobangi ambako leo wamefanya ibada ya kipekee.
Na imekuwa ibada iliyotumika kama hamasisho kuhusu ulemavu ambapo walemavu wameongoza na kushiriki ibada kwa njia ya kipekee.
Na Mary Mwoki alikuwepo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mbali inaonekana kama ibada ya kawaida inayoendelea, lakini ukisongea karibu utafahamu fika kwamba hii sio ibada ya kawaida ambayo wengi wamezoea. Ilikuwa ni ibada maalum na ya kipekee. Hapa katika kanisa la Kariobangi South, ibada ya leo ilikiuka desturi za kawaida. Hii ilikuwa ni ibada ya uhamasisho kuhusu ulemavu iliyoandaliwa, kuongozwa na kusheherekewa na walemavu.
Mimi nitawapa maskini nusu ya mali yangu,
Somo la kwanza liliwasilishwa na mshiriki asiyeona akipapasa herufi zilizonyanyuka kwenye Biblia ya Braille,
nitamrudishia.
sauti yake ikisikika kwa uthabiti alipohadithia simulizi ya Zakayo, akiwakumbusha waumini kuhusu huruma na utu. Baada ya hapo, vijana waliigiza igizo fupi lililoonyesha changamoto za kila siku zinazowakumba walemavu, changamoto ambazo mara nyingi hufikia hata katika nyumba za ibada.
I have not received the word of God because of the communication problem.
Kwa wengi, igizo hilo lilikuwa ukumbusho wa kuta zisizoonekana zinazotenganisha wanaosikia, kuona na kutembea kwa urahisi na wale wasioweza.
Leo tulikuwa tunasherehekea watu walio na ulemavu, watu wa tabaka mbalimbali, na tunasikia tumeheshimika. Kanisa yetu imeweza kuwashughulikia hao watu wote.
Kanisa hili liliandaa ibada ya leo kuwa ya kusherehekea waliowezeshwa tofauti na pia kuhamasisha waumini taswira ya jinsi ibada inavyopaswa na kwamba hakuna anayefaa kuachwa nyuma.
Ninafurahi sana kuona ya kwamba wanakuwa included in the church ili kuwa jamii moja, kwa sababu sisi sote tu safarini ya kuelekea tukienda mbinguni.
Mchungaji Muratha akifafanua changamoto za kihistoria na mfumo zinazowakumba watu walemavu si kanisani pekee mbali pia katika jamii.
Wengine wao hawatambuliwi na jamii, wanaachwa wakiteseka, hawajulikani na hata wengine hawajaifikia na neno la Mungu kwa sababu hakuna mtu ameenda kuwafikia. Na kwa serikali itajitahidi.
Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.